Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimetufikia hivi punde. E bwana, ukisikia hayawi hayawi ila sasa yamekuwa, ndo hiki kitu ambacho sasa hivi kinaenda kutokea, ni maajabu ya mwaka.
Yeah.
Hii tunasema sasa jamaa anaenda kuwa wa kidunia zaidi.
Of course kama itakuwa kweli ndo hivyo kama zinavyoenea sasa hivi na zinavyosambaa mtandaoni ya jamaa sasa atakuwa hana mtu mwingine tena kwamba sijafanya naye nani, sijafanya naye kazi nani, sijaimba naye.
Taarifa. Yeah.
Kwa hiyo atakuwa ameimba na wasanii wakubwa wote wa dunia.
Yeah. Wote duniani, au sio?
Yeah.
E bwana, hapa tunakuwa tunamzungumzia Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga Tandale. Tunafahamu kwamba jamaa huyu ameshafanya kolabo na watu tofauti tofauti. Ameshafanya na nani huyu Rick Ross, Marion, ameshafanya na Ne-Yo, ameshafanya na nani yule mwingine yule Morgan Heritage, au sio?
Asha Rick Ross, Omarion, Ne-Yo, Morgan Heritage
Na wasanii wengi kutoka nje ya nchi huko. Na sasa hivi bwana, kitu ambacho kinazungumziwa mitandaoni ni kwamba Diamond Platnumz kuna ngoma ambayo ameshafanya yeye pamoja na Drake pamoja na Chris Brown. Yaani kuna ngoma hapa mbili. Kuna ngoma ya Drake ambayo amefanya na Mondi na kuna collab pia ambayo amefanya Diamond pamoja na Chris Brown.
na Chris Brown
Hii hapa hivi ni kutokana na mtangazaji ambaye ni kutokea katika kituo cha Wasafi Media ambaye si mwingine bali ni Lil Ommy. Wangapi wanaamini kwamba Lil Ommy alishawahi kudanganya mtu yoyote? Ni hapana, au sio? Ya hizo tetesi hatujawahi kusikia kabisa kwamba Lil Ommy kadanganya mtu yoyote yule.
kazingua.
Na kama yuko pale, sidhani kama Lil Ommy atatoa kitu ambacho ni fake news.
Yeah, of course. Unajua hata kama ni kuamua kumpromote nani bosi wake, sidhani kama inawezekana kwa kiwango hicho.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, au sio?
Sasa yani uongee level na kuona wewe utakuwa mtu wa ajabu sana, unajua.
Ya, ya.
Yeah, yani utakuona yani jamaa na yani unaongea uongo kabisa afu kitu hakipo, unajua. Inakuwa I make sense, yani mtu kama Lil Ommy ampambi bosi wake eti kashatoa ngoma na Chris Brown, kashatoa ngoma na Drake. Mimi nahisi
Na Diamond kwa hatua ambayo amefikia si ya kupambwa kwamba kuna ngoma na Drake wakati hana.
yeah kwamba na Drake wakati yani inakuwa ni aibu, unajua.
Ni aibu.
Yeah, kweli.
Na by the way tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ngoma ambazo tunazifahamu sisi kama sisi ambazo ziko kwenye store ni ngoma ambayo amefanya yeye pamoja na Tiwa Savage, ngoma amefanya yeye pamoja na Wizkid, ngoma amefanya yeye pamoja na Alicia Keys, ngoma amefanya yeye pamoja na Swizz Beatz.
Wizkid, Swizz
Hizi ndo ngoma ambazo tunazifahamu.
Yeah.
Sasa hizi ngoma ambazo Lil Ommy amekuja kututambulisha ni ngoma ambazo hatujawahi kuzisikia kabisa.
Exclusive sasa yani.
Maanake ni exclusive ambayo Lil Ommy ameweza kutupatia. By the way, Lil Ommy ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha yake na kuandika kwamba oya wanangu, eti zimebaki siku ngapi kufika Jumapili? Nani ungependa ashuke kwenye mjukwaa huu wa Big Sunday Live? Kama tunavyofahamu kwamba pale Wasafi kuna kipindi kipya ambacho kinaitwa Big Sunday Live, na hicho kipindi bwana kiliibua gumzo kwamba wamechukua BET na nini, unajua zile.
Yeah. Yeah, kwa wamekopi mara kitu kama vile yeah. Sure.
So maneno aliongelewa mengi sana, lakini kipindi ni kizuri, kinaenda poa na watu wengi wamekikubali. Sasa tuweza kuona kwenye Big Sunday ya iliyopita alikuwepo Jiwalawala, Jinako pamoja na Rayvanny Vanny Boy, au sio?
Yeah. Akiwepo Akiwepo na Rayvanny. Rayvanny. Yeah.
Ya wale ndo walikuwepo wasanii ambao walituwakilisha au waliwakilisha wasanii wenzao kwenye kipindi cha Big Sunday kilichopita. Sasa hivi Lil Ommy Design kama alikuwa anauliza kwamba nyie mashabiki mngependa nani ambaye angetua kwenye kipindi ambacho kinakuja cha Big Sunday, au sio?
Yeah.
Na tunafahamu kwamba Big Sunday ya wiki iliyopita ilifanyika Jumatatu.
Ilifanyika Jumatatu. Yeah, wakaichange Jumatatu kwa Jumapili.
Walichange kwa sababu Jumapili ilikuwa imeshapita.
Yeah.
Unajua zile. Sasa Diamond hapa akaja akapost akaandika kwamba, yani akacomment kwa kuandika kwamba Tambwe. Na kama tunavyojua kwamba hili Tambwe ni jina la Lil Ommy, au sio?
Yeah.
Yaga anapendaga sana kulitumia kwenye vipindi vyake tofauti tofauti. So Diamond akaja akaandika tu Tambwe, unaona? Lil Ommy akasema kwamba Diamond Platnumz itabidi ushuke kwenye huu stage kulipua na lile goma lako la Drake au lile la Chris Brown.
Ni hatari sana.
Anasema itabidi ushuke kwenye huu stage ulipue na lile goma lako la Drake au lile goma lako na Chris Brown.
Sasa manake ana ngoma na Drake, afu ana ngoma
Manake ana ngoma na Drake au ana ngoma na, yani ana ngoma na Drake lakini vile vile ana ngoma na Chris Brown.
na Chris Brown.
So Lil Ommy anasema kwamba ingependeza endapo angekuja akashuka na ngoma mojawapo sasa kati ya Drake au Lil Wayne au ya Chris Brown, au sio?
Ya Chris Brown. Yeah.
Sasa naona hapa comment za watu ambazo zimefuata hapa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba vipi hayo magoma mzee, mbona kimya kimya aisee, hebu ye muyaachie chapu. Unaona design kama watu wanachanganyikiwa.
Yeah, kuna watu wameshtuka. Unajua hata mimi mwenyewe nime be shocked kwa sababu Diamond sio mtu wa kawaida sana. Kama kwa atakuwa na ngoma na Drake, kama atakuwa na ngoma na Chris Brown, manake ametushtua, ametusurprise.
Amefanya surprise sana.
Kwa sababu Diamond sio mtu wa vile.
Kweli?
Diamond ni mtu ambaye huwa ana yani ile tu kama ameingiza vocal labda na msanii mkubwa kama yule, lazima aonyeshe kitu fulani.
Lazima post mapicha picha nini?
Sasa hapa amekuwa kitofauti, naanza kufikiria labda kwa wameamua kuwa wanafanya siri hadi event inapofika yenyewe kwamba wanaamua kutoa, wametoa.
Yeah.
Kwa mfano juzi kaposti Rayvanny ana wasanii ambao anataka kutoa nao kazi kwa mwaka huu.
Yeah. Yeah.
Baadaye ndani ya dakika kama 5 hivi akafuta zile picha, ni kama vile aliambiwa wewe unazingua bana kuposti hizo picha za wasanii ambao wanataka kufanya nao kazi.
Unavujisha mambo bado mapema.
Unaficha siri mapema sana, akabidi akafute zile posti zote. Umeona? Ilikuwa Insta story lakini aliziondoa ndani ya dakika 5. Sasa nahisi na Diamond kwa ameamua kufanya issue kuwa siri, baadaye aja surprise wananchi kwamba ana ngoma kama hii.
Yeah.
Na kama kwa atakuwa na ngoma na Chris Brown au Drake, basi Diamond anaweza kumuongelea mtu mwingine tena.
Kweli.
Kwa sababu kama Drake, Chris Brown ukiangalia kwenye channel zao za YouTube, yani ngoma moja inakuwa na B au milioni 800, 900.
Yani manake huyu sasa kashapaa sasa. Manake na akitoa ngoma na Drake au yani tunaongelea mamili milioni kuanzia 100 na 500, 800, bilioni moja one song, unajua zile
Yeah, kwa manake Diamond kwa Diamond bana atakuwa amepiga hatua kubwa sana.
kubwa.
Sasa tutakuwa tunamuongelea sio msanii tena wa kawaida kawaida, inabidi sasa muache kumuunganisha na watoto wengine walioko hapa Tanzania, wasanii wale ambao ya sasa hataki kufananishwa na mtu yoyote isipokuwa kwa wasanii, yani haitaki kufananishwa tena.
Manake hapo ndo moja kwa moja kabisa kwamba yani hatakiwi tena kulinganishwa na mtu. Kweli.
Kwa sababu ameshapiga hatua kubwa mno.
Kubwa mno. Au hapa mwingine anasema kwamba hatari na nusu. Kuna mwingine anasema kwamba Tambwe. Kuna mwingine anasema kwamba usiwatishe watu wewe. Haya magoma mbona hatuna taarifa nayo? Yaani watu hawaelewi yani.
Hawaelewi yani, ya sure.
Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba wapi namkubali Simba but sio kwa Drake Tambwe.
Ni hatari. Kwa maana yake kwamba Simba wanamkubali Diamond
Watu hawaamini. Na unajua siku tu imetokea kwamba pop ameachia ngoma ya Chris Brown. Ameachia ngoma.
itakuwa ni hatari. Itakuwa ni hatari, yani itakuwa ni hatari. Kwa hiyo kama ni kweli, kwa sababu tusubirie kesho Jumamosi, Jumapili itakuwa next, ni kesho kutwa. Kwa maana yake tusubirie tuone hiyo Big Sunday Live, tuisubirie tuone kama kwa atashuka Diamond, kama atashuka msanii mwingine, na kama akishuka Diamond tutegemee surprise ziwepo.
Ya, huyu hapa anasema kwamba we jamaa Drake tena. Kuna mwingine anasema kwamba Diamond Platnumz tumefikisha kwamba tumeisha fika 1 billion sasa twende huko huko Marekani huko na kina Drake pamoja na Chris Brown ili tuingie 2 bilioni hadi 10 bilioni kama wao. Unaona kwamba sasa hivi tuna 1 bilioni sasa twende Marekani huko tukawatafuta hawa kina Drake na wakina Chris Brown ili tuweze kufikisha 2 billion hadi 10 billion kama wao.
Okay. Tukatafute wale.
Kuna mwingine anasema kwamba msitutishe bwana. Kuna mwingine anasema kwamba combination ya kizazi sana hii. Kuna mwingine akasema kwamba kuwa serious basi Drake tena na Chris Brown tena. Hapana. Kuna mwingine anasema kwamba tunataka Alikiba kwenye stage ya Big Sunday Live. Hivi anaweza kaenda?
Anawezekana, lakini japokuwa anaweza kaitwa. Afu Lilommy, unajua bana, Lilommy yuko peace na wasanii wengi.
Kweli.
Afu sio mtu ambaye anaweza kamuita. Kwa kama ataweza ku happen, lakini unavyofahamu Alikiba anaweza kaambia bado na issue ya kupromote wimbo wangu, kwa siwezi nikaje huko. Lakini hata pale Alikiba akifika ni sehemu ya kufanya promotion wimbo wake.
Kweli.
Ya, yani hapo ni kama ni sawa na Wasafi wamuite, yani hiyo ni media tour kwenda Wasafi.
Kweli.
Ya, kwa hiyo yenyewe ni kama promotion ya wimbo wake.
Kweli.
Kwa hiyo anaweza kaenda.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hii ni kweli au? Kuna mwingine anasema kwamba umefichua siri tena Lilommy. Kuna mwingine anasema kwamba ni kweli au? Kuna mwingine anasema kwamba isee Mondi kama Simba. Kuna mwingine anasema kwamba watu hapa comment ni nyingi sana hapa.
Tambwe.
Tambwe nini, asante sana, tunazisubiri ngoma. Kuna mwingine anasema kwamba tusitishane jamani. Unajua, yani design kama watu wanaogopa, au sio?
Yeah. Watu wameshtuka alafu hawaamini kwa sababu jina Drake, Chris Brown ni watu wenye majina yao.
Yeah. Balaa.
Watu washatengeneza ma fans base wa kutosha.
Yeah.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.